Watu yes, hii ni BudaBoss Live, mali kakinuka tunakausha and as per K, mimi ni anka wako wa power, niite Buda Boss. Leo mtu wangu ni ile siku ya Super Sunday na hapo na malogo tunachangamkia Sunday story. Venye tu nimeona tu ina ni nice na ni maybe tunishare vitu mbili tatu. Wacheni tuongee kuhusu story yenye tunajua sana. Story ya David na Bathsheba mtu yangu. Yeah? David yani ni king mtu wangu. Kuna time fulani ameamua tu mazee acha apige ka breeze hapo hivyo ka balcony ama ni juu ya rooftop yake mahali. Akizubazuba hivi akicheki around na notice Bathsheba. Just venye jina yake inasema bath. Alikuwa anateka bath mtu wangu. Yeah? David amecheki hivi akaona welelelelelelelele. Na si unajua kuna mtu oga na nguo, ameona hii urembo akajiambia ai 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 US make. Akaitana very fast. Shikilia your thought for 1 minute. Mtu wangu, mimi mazee mali nimetoka ucha kwetu, watu uoga kwa rive. Na mtu yangu mara yangu ya kwanza kuingia rive, mtu wangu ile shock nilikula ilikuwa shock haikai. Umeingia hivi mazee mtu wangu rive na notice ngoja first. Tumefika hivi kila mtu ametoa toa vitu zake, mabuda wanaoga segment moja kivyao ndethe. Chini kidogo mama wako kivyao pia ndethe. Kando kidogo watoi pia kwa hapo kwa rive ndethe. Nikakula shock nikajiuliza ile. Mimi mazee na maibu zangu nimetoka Nairobi najiambia aje sasa? Na si unajua rive mtu wangu hata kama kila mtu kwa segment yake hainaga partition, ni kuona mali inaenda. Ai, nikajiuliza tumemaliza kushawa. Na unajua mazee pale wote ukimaliza kushawa tena inakuwa jo unajianika kwa jua, umekalia mazee rock fulani hapo kando ni moto kuruka, unakauka juu na unakauka chini. Mtu wangu kutoka hapo ni kupaka sabuni ndio ukiendaga. Nikaanza kujiuliza tukitoka hapa mabuda wangapi walisamon demi yote pale hivyo akamwambia kuja juu nilikucheki kushawa ndethe. Nikarealize life inaendelea kama kawaida. Hiyo ni kushawa, alienda kushawa wakamaliza wakaishia. Hizo nikafanya nijiulize. Kwa hivyo by the way tusemee wale machali usemaga huyu dem kwa sababu alikuwa amevaa vibaya ndio kwa maana nilifanya ABCD wana tu enjoy. As much as kuvaa vibaya mtu wangu si poa na tuwezi encourage, unajua? Lakini pia tuwezi sema kwa sababu mazee huyu dem alivaa vibaya mazee nikachekea kutuputupu mtu wangu ikabaki mjoni nimemfanyia mambo. Reality ni hivi mtu wangu. Kama wewe ni msee uko perverted in mind, haijalishi kama dem amevaa kanzu, buibui, amevaa leso, amevaa gunia, amevaa blanketi, haijalishi. Kama wewe ni msee uko perverted mtu wangu, bado utakuwa na lasting over huyo dem. Unaipata? Anyway, tumekuja mpaka kwa Daudi. Daudi mazee ashachekio mrembo mazee amemuita vitu mbili tatu, ikaenda ikawa msupa akashika ball. Msupa kushika ball mazee kan imagine hey hazi huyu msupa ako guoko kwingine juu ni mso military ameitwa. Uriah ameambiwa kama Uriah mazee, enda mazee mtaani leo ni nini, relax. Wewe na wife mazee mcheze cha baba na cha mama. Uriah amewika z mtu wangu. Siwezi kuapa nikijinais na wife na wadhi mazee maboys wangu wako war kwingine. Haitakuwa fair. Mimi pia lazima nikaetunga nikae ngangari. Shikilia thought kidogo. Nikakaa nikajiuliza mazee tuko na watu wa KDF mtu wangu. Wako guoko Somalia. Jamaa labda ako huko amekuwa miezi 4, maybe miezi 5, maybe miezi 6 sijui. Wife yake amebaki kitu pale kwa kambi. Huyu ni dem mazee ako vulnerable. Huyu ni dem mazee jo emotionally ako weak mtu wangu. Hajaona hazi yake. The only thing imemguza mazee for hizo miezi 6 ni mosquito. Huyu ni dem mazee yuko place fit mali yuko. Alafu mazee unajiuliza, is it possible that while hazi yake ako war Somalia, kuna mdosi fulani amebaki nyuma mtu wangu akinyemelea tu ma wife zao adhi? I hope not. Na tunafikiria hiyo story, I hope tunafikiria kuna a way of protection ya mawife wa wadhi wetu wako war. Maspouses wao mazee washughulikiwe au wadhi wakiwa war. But anyway, tumekaa kwa Daudi mtu wangu. Daudi amejaribu kuficha ngori design ikae. Hutali kukware kabaki hapana. Ameandikiwa mazee jo death certificate na ajui. Ameshika death certificate amempelekea mdosi wako huko war. Ameenda kwa komanda amepatiwa amewekwa mazee front row guoko. Amenyuria. Daudi amepiga hesabu akajua uchali akinyuria. Mimi ni inherit two wife, mtoi atazaliwa tukiwa. Budo shaipata wale watu Juu dem alishika ball na unataka kuficha ngori, mnaamua wacheni tuoane haraka ndio mtoi azaliwe tukiwa ndoa, watu wasijue tulikuwa tumefanya blunder. Na wadhisi ni wengi. Na hii story yote inakuwa ni kitu moja, watu wanang'ang'ana kuficha dhambi. The only way ya kudeal na dhambi, mtu wangu, iwagi kuficha. Dhambi udiliwa nayo by confession. That's why mazee Bible inatuambia confess your sins one to another that you may be healed. So mtu wangu mazee, na ujue hakuna ngori yote unaweza ficha yenye Mungu akiamua kufichua inaweza fichika, mtu wangu. Juu after hii story yote God akakuja akatuma Nathan kumwambia Daudi, ngori yako nimeicheki na usifikirie mtu wangu nataka kuhepa hii ngori. Ni real na inakuchapa hivyo hivyo. Hakuna dhambi unaweza ficha from God in life yako yote. Lakini kikamalizia kitu nilibamba na Daudi. After a while mtu wangu, after Daudi mazee amekuwa approach na Nathan akaona ngori yake. Psalm 51 inanibamba mazee, jili kwa ina represent the cry of David's heart, mtu wangu. Daudi amelia kwa God akaambia God, create in me a clean heart and renew a right spirit within me. Cast me not from your presence and take not thy Holy Spirit from me. Wale wadhi upendaga jo kujipiga kifua akisema hata David alicheki dema kaloba. Wacheni niwakumbushe, hakuna place yote ingine kwa Bible tunasoma ati David alirudia hiyo dhambi. Kutenda dhambi inaweza kuwa ni ngori na unaweza forgiviwa, lakini mambo ya kutenda tenda dhambi mazee ni noma. Kuna wadhi wameona mpaka dhambi wanasema pana, hii ni yangu, hii ni kwa ngori yangu. Boss, hakuna tofauti yako kabla uokoke na after uokoke. Mnafanya watu wanadharau salvation, ndio wanashangaa. The same things mimi mwenye sijaokoka nafanya, no the same things watu wameokoka wanafanya. Oya, God ako able kutudeliver from dhambi zote zenye tumecommit. Lakini mazee, learning from David, a man after God's own heart, ngori yako ikikuwa exposed, tuko expected kurepent, kuconfess, kuturn away from your story na kutorudia hiyo story. Tumeelewana? Haijalishi kitu umefanya saa hii. Kumbuka one thing, enda kwa God, mwambie create in me a clean heart, renew a right spirit within me, cast me not from your presence and take not thy Holy Spirit from me. And the assurance uko nayo ni ile word inakwambia confess your sins one to another, you shall find healing. Na pia if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us. Au sio? Acha kuwaste time. Piga magoti, ongea na God. In the meantime, mtu wangu at Freddie Budaboss, Facebook, Twitter, Instagram. Ingia kwa page yetu ya FB, BudaBoss Live. Like, follow, change follow status yako mtu wangu from default to see first. Do anything tunaweka na kujaga kwako mazee, kitu ya kwanza kucheki. Enda kwa YouTube channel yetu mtu wangu BudaBoss Live. Subscribe, subscribe ndio mtu wangu, kitu tuna upload unapata alert, unaiget one time. Na tunafanya kitu special sana ndirau this. The month of June mtu wangu, nataka mazee to make watu wa smile mazee. Tuweke mazee the warmth in their heart. So kama kuna mseto unajua ako na birthday in the month of June, na unaona mazee ni msee anaweza benefit sana kama tunaweza mpulia surprise kama Budaboss. Kama unataka ni msee tunaweza mchomolea ka surprise ya kumjenga, enda kwa website yetu www.budabosslive.co.ke. Tuandikie, tupee sababu zako na ukitu nice tutakuchangamkia one time na tutaweka special smile on your friend, your brother, your sister, your parent, whoever it is, your girlfriend. Tutafanya mazee juu ni kuwe na warmth kwa life yao. Au sio? Us. Takiona.